Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi yaliyokuwa ndani ya hifadhi ya Ikome, wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Aidha, katika operesheni hiyo kilo 148 za mirungi zilikamatwa. Akizungumza wilayani Kondoa wakati wa utekelezaji wa operesheni hiyo leo tarehe 18 Februari mwaka 2025, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo ameeleza kuwa operesheni hiyo ni hatua kubwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Hii ni operesheni kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikionyesha wazi kuwa kilimo cha bangi kimeanza kuenea katika baadhi ya maeneo ya mkoa huu. Tunaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote, alisema Lyimo. Pamoja na operesheni hiyo, ameongeza kuwa katika kipindi cha Januari hadi Februari mwaka 2025, DCEA kupitia ofisi zake za kanda imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za aina mbalimbali za dawa za kulevya katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam. Aidha, mashamba mengi ya bangi yaliteketezwa huku watuhumiwa 114 wakikamatwa kwa kujihusisha na biashara hii haramu.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanya operation ya kudhibiti dawa za kulevya hapa Kondoa mkoani Dodoma. Kazi hii imefanyika kwa siku 4 na tumeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi ambayo yalikuwa yamelimwa ndani ya eneo la hifadhi ya Ikome kata ya Haubi, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Na tumeweza kuyabaini mashamba hayo ndani ya hii hifadhi. Wamelima mazao mengine ya chakula, wamechanganya na bangi, lakini yapo mashamba makubwa ya bangi, wamefyeka misitu, wameandaa mashamba makubwa ambayo ndiyo wanayotumia katika kulima bangi ambalo ni zao haramu na hayaruhusiwi kabisa kulimwa hapa nchini, lakini kibaya zaidi hayaruhusiwi pia kulimwa katika misitu hii ya hifadhi ya Ikome. Hii ni operation kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Operesheni ya Kondoa ni sehemu ya juhudi endelevu za mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya nchi nzima. Kwa kuzingatia hilo, operesheni mbalimbali zimeendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali katika ofisi za kanda ili kuhakikisha tunapotokomeza kabisa biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali. Aidha, jumla ya watuhumiwa 114 walikamatwa katika operesheni hizo. Katika operesheni iliyofanyika jijini Dar es Salaam, watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na kilogramu 32.16 za bangi aina ya skanka. Katika tukio lingine, watuhumiwa wanne walikamatwa wakiwa na kilogramu 5.1 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na lita 5 za kemikali aina ya caffeine anhydrous pure inayoweza kuchanganywa kwenye dawa za kulevya ili kuongeza wingi wa dawa hizo, yaani cutting agent, ambapo watuhumiwa hao hutumia kemikali hiyo kuiongezea kwenye dawa mbalimbali ikiwemo heroin ili kuongeza wingi wa dawa hizo na kutengeneza heroin feki ambazo ndizo zinazouzwa mtaani kwa sasa. Hali kadhalika, uchakachuaji huu wa dawa za kulevya unatokana na kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya zinazoingia nchini na kufanya wahalifu kubuni mbinu mbalimbali ikiwemo hii ya kutumia kemikali hizi ili kuongeza wingi wa dawa za kulevya kidogo wanazozipata na kuuzia wananchi, ambapo madhara yake kiafya ni makubwa zaidi kwa sababu inaongeza sumu kwenye dawa zile na kusababisha madhara makubwa zaidi ya kiafya, lakini katika mfumo mzima wa fahamu. Aidha, jijini Arusha jumla ya kilogramu 98.55 za bangi, kilogramu 162.11 za mirungi, gramu 301 za heroin na gramu 195 za methadone zilikamatwa. Aidha, pembe moja ya ndovu, Na risasi 11 za moto zinazotumika kuwinda wanyama zilikamatwa jijini humo. Katika tukio lingine jijini Arusha, mtu mmoja alikamatwa akiwa anameotesha miche ya bangi kwenye glasi za plastiki, yani disposable, ndani ya nyumba yake, ambapo mtu huyu kutokana na operation mbalimbali zinazoendelea katika jiji la Arusha, yeye aliamua kutengeneza shamba la bangi ndani ya nyumba yake kwa kuotesha hizo bangi ndani ya hivyo vichupa na kuanza kuvistawisha ili baadaye avune aanze kuuza mtaani. Na jumla katika operation zote zilizofanyika katika jiji la Arusha wamekamatwa watu 80 kuhusiana na operation hizo. Katika operation iliyofanyika kanda ya Ziwa hususan Rorya mkoani Mara, jumla ya ekari 24 za mashamba ya bangi yakiwahusisha watuhumiwa 6 yaliteketezwa. Kanda ya Pwani katika mikoa ya Mtwara, Pwani na Ruvuma, jumla ya kilogramu 322.201 za bangi, kete 8 na misokoto 216 ya bangi zilikamatwa. Pia ekari 4 za mashamba ya bangi yaliteketezwa na watuhumiwa 8 wakihusishwa na dawa hizo walikamatwa katika kanda ya Pwani. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini hususan mkoa wa Mbeya, kilogramu 21 za dawa za kulevya aina ya bangi zilikamatwa zikiwahusisha watuhumiwa 11. Matukio haya yanaonyesha kuwa uhalifu wa dawa za kulevya mara nyingi huambatana na uhalifu mwingine ikiwa ni pamoja na biashara haramu ya silaha na ujangili. Kukamatwa kwa watuhumiwa wakiwa na risasi na pembe za ndovu kunaashiria uwezekano wa kuwepo mtandao wa kihalifu unaohusisha si tu biashara ya dawa za kulevya bali ujangili wa wanyamapori. Matokeo ya operesheni hizi yanaonyesha kuwa bado changamoto ya uzalishaji wa biashara ya dawa za kulevya ipo, lakini kwa juhudi endelevu tutaendelea kupambana na mitandao yote ya uhalifu wa dawa za kulevya kwa nguvu zetu zote na kuhakikisha tunaendeleza kuivunja mitandao yote hapa nchini. Tunatoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka ili kutoa taarifa za siri kuhusiana na wanaojihusisha na dawa za kulevya ili kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa pamoja tunaweza kulinda jamii yetu dhidi ya athari za dawa za kulevya na uhalifu unaoambatana nazo. Mamlaka inasisitiza kwamba kwa yeyote atakayeendelea kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yake, na tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka ili tuweze kubaini mitandao yote ya wahalifu wa dawa za kulevya hapa nchini na kuchukua hatua za haraka. Tuwahakikishie Watanzania, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na jemedari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuhakikisha dawa za kulevya zinaisha nchini na itaendelea kuhakikisha kwamba wananchi afya zao zinalindwa dhidi ya biashara, matumizi na uzalishaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wote kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6 ambayo ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba inatokomeza dawa za kulevya nchini ili kukuza uchumi wa nchi, ili kulinda afya za wananchi na kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inaendelea kulindwa daima. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya 6 ili tupambane dhidi ya dawa za kulevya, tuweze kujenga nguvu kazi ya taifa na kuokoa wale wote wanaoteketea kwa dawa za kulevya, ili tujenge nguvu kazi na kujenga uchumi wetu wa Tanzania. Piga namba 119 kutoa taarifa dhidi ya wahalifu wa dawa za kulevya ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako.